Neno linakuja.
Hallelujah.
Neno linakuja.
Ya hallelujah.
Oh, amen, hallelujah.
Ya hallelujah.
Oh, amen, hallelujah.
Hallelujah.
Oh, amen, hallelujah.
Ya hallelujah.
Oh, amen, hallelujah.
Hallelujah.
Anakuja Bwana.
Hallelujah.
Yo Bwana wa uzima.
Hallelujah.
Anakuja Bwana.
Hallelujah.
Oh, amen, hallelujah.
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 Yes, Mungu awabariki.
Amen.
Salimu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Natumai tutasoma Biblia zetu. Na muda kidogo hapa tu, pengine ya dakika 20, ili ziweze kumpisha ndugu wetu, mzee wetu, aweze pia kuwasalimia kwa ajili ya kuagana ambayo tutakuwa nayo leo. Kwa ukweli hatujapenda, hatujafurahia, kwa natamani tungeendelea kukaa pamoja.
Amen.
Tushiriki neno hili sababu neno la Mungu linatufanya tuwe vijana.
Amen.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amina.
Nataka tukiwa tumesimama tutafungua vitabu vyetu Biblia katika kitabu ya Yoeli ili tuweze kuona ahadi ya siku zetu. Yoeli mlango ni wa kwanza, kuanzia mstari wa kwanza litakuwa somo letu.
Amen.
Kama mshapata tunaweza kusoma.
Amen.
Yoeli
Amen.
nasema hivi: neno la Bwana lilimjia Yoeli mwana wa Pethueli.
Amen. Amen.
Sikieni haya enyi wazee, sikilizeni enyi wenyeji wote wa nchi.
Amen.
Je, mambo haya yamekuweko katika siku zenu au katika siku za mababa zenu?
Amen.
Waarifuni watoto wenu habari yake, watoto wenu wakaambie watoto wao, na watoto wao wakaambie kizazi kingine.
Amen.
Yaliyosazwa na tunudu yameliwa na nzige, na yaliyosazwa na nzige yameliwa na parare, na yaliyosazwa na parare yameliwa na madumadu.
Amen. Amen.
Tunapoturuka katika Yoeli 2 kuanzia 25, tutakuwa kwa haraka. Nasema hivi: nami nitairudisha hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunudu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu, nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katikati ya Israeli, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Mungu alibariki neno lake. Tutaomba. Baba, katika jina safi la Bwana wetu Yesu Kristo, ni kipindi cha pili ambacho Baba tunaingilia tena. Tunapenda kushukuru kwa watoto wako jinsi wamevumilia. Umetunenea kuhusu maisha ambayo lazima tuishi ili tukupendeze wewe. Hasa wadada wetu wamepata sehemu yao ya kwamba wao ili waitwe wamama ni wakati ambapo wamelea watoto katika njia ya Bwana, kwa sababu uliwaleta dunia hii kuweza kuwakuzalia wewe watoto ambao watarudi nyumbani. Ninaomba baraka juu ya hawa jamii, juu ya hawa mama, ili kwa njia hiyo waende kujifunza jambo kuhusu maisha haya. Pia Baba, ninasema ubariki neno lako jioni hii ambalo Baba nimesoma mbele ya watoto wako. Wewe ndio utafasiri na kufafanua ili watoto wako wazidi kuelewa. Asante Baba kwa kusikia maombi. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amina. Tutaketi. Bwana wetu asifiwe sana.
Amina.
Natumai sina muda ya kuhubiri, bali tu nasema jamani, ni kama jambo la kuageni, kwa sababu mimi naondoka leo, nitakuwa sijui naitwa Kiomboi kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hawa ndugu wengine wataenda TM.
Amen.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amina.
Lakini nina tu furaha kwa vile mlitukaribisha hapa, Na mkatupokea vizuri, na mpaka sasa ni mwenye kushukuru. Bwana wetu asifiwe sana. Pia bila kusahau wadada zetu wapendwa, dada yetu Muislamu mwenzangu, nasema Mungu akubariki sana, Mungu atakujalia. Na ule dada wetu mwingine, mjifunze, na naomba ndugu zangu mwajali. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Tunapokuwa Wakristo tunajalana.
Amen.
Nakumbuka Yesu alipokuja hakuwa amekosa, lakini akakufa msalabani kwa ajili yetu. Alitujali sisi na akasema nimewapa moyo huyo huo ya kujali nini wengine.
Amen. Amen. Ingine.
Bwana wetu asifiwe sana. Naomba ya kwamba muwe wazuri kwao, muwasaidie, waulize maswali yote. Kama yatazidi, si simu iko, mtanipigia simu.
Mm.
Huyu ni dada yangu Muislamu. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Hajaingia kwa dini yenu ya utatu. Yeye ametoka Uislamu akiwa naamini Mungu mmoja, sasa anakuja kupata Mungu pia ni ngapi? Ni moja.
Moja.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo dada yetu, karibu hapa, tunafundisha habari ya Mungu na najua Mungu atakusaidia.
Moja. Amina.
Kwa hivyo nataka tu niguze kidogo na niweze kuachia nipishe ndugu yangu, ndugu wetu Richard Masit ana ushuhuda nyingi ya kuwaambia, ushuhuda ya kile Mungu amefanya. Unajua Mungu halisi. Hiyo ndio kwa sababu sisi Waislamu tulitorokea Ukristo, sababu tuliona Ukristo na Mungu aliye hai.
Amen.
Amen.
Tumeshuhudia wengi, tumekuwa kule Somalia sasa, Wasomali wengi ambao ni Waislamu wanaanza kukubali mambo ya Ukristo, kwa sababu matatizo yamekuwa mengi dunia hii, magonjwa ni mengi. Sasa si tunatafuta mtu wa kutusaidia. Bwana wetu asifiwe sana. Ni binti gani atasema tu nitaoleka na mtu ambaye hatashughulikia habari yake?
Amen.
Binti akikubali mume, si anajua atashughulikiwa.
Ndio.
Wacha mambo ya sasa ambayo unapata kijana anaona msichana ya kiufalme anasema mimi nataka nioe huyu ili nisaidiwe. Hapana, mwanaume ndiye aliumba namna ya kufanyaje, ya kusaidia.
Saidia.
Bwana wetu asifiwe sana. Kwa hivyo hata nasi ili tumkubali Kristo, tumeona ana faida, ana kitu ambacho anaweza kutusaidia.
Amina. Amen.
Kwa hivyo jamani, kanisa la Mungu, kwa sababu ya kuchelewa chelewa huku, tulikuwa tunatamani tuanze mkutano saa 2 ili kufikia wakati huu kila mmoja atakuwa amepata nafasi ya kusema na nyinyi. Tumetoka Kenya, tuna mambo mengi ya kuwaambieni, ya kuwatayarisheni, mjitayarishe. Mnatayarishwa namna gani? Sina huduma tano. Tutatofautiana. Mimi sifundishi kama huyo ndugu. Hamtaniona nikigusa hiyo blackboard, hapana. Lakini kuna vile mimi husaidia pia mwili wa nani?
Wa Kristo.
Wa Kristo. Kwa hivyo ni muhimu sana wadada zangu na wandugu zangu, siku nyingine wageni wakitokezea, watumishi wa Mungu, yafaa kila mtu awache shughuli yake
Amen.
Amen.
ili wao watu wapate mambo ya kutuambia. Mambo ya Mungu ni mapana, huwezi kuyajua ukamaliza. Tunahitaji kila siku kusikia, kila siku kusikia. Mambo ya Mungu kila siku yanakuwa mapya.
Amen.
Bwana yetu asifiwe sana. Hiyo ndio naomba wakati mwingine mchungaji wenu akasema, akiwaambia kwamba wageni wametokezea, jamani, mshikamane pamoja.
Amen.
Na ninasema mpendeni mchungaji wenu.
Amen.
Kama upendi mchungaji wako, mimi nakwambia hata mbinguni hauendi.
Amina. Kweli.
Wacha kupenda watu kama sisi, wacha siku mbili ona anaondoka. Wala atakufaidisha nini? Ndio huyo wanaondoka. Brother Isaka, sinaondoka.
Unaondoka.
Nani sasa ndio wanasema Waswahili wakasema fimbo ya karibu ndio ufanye nini? Kwa hivyo tuiombee fimbo ya karibu iwe nzuri, iwe isiwe fimbo ambayo inaweza kuvunjika, itulinde. Bwana wetu asifiwe sana. Mimi nampenda mchungaji wenu, kwa sababu yake mimi nakuja hapa.
Amen.
Na mwepesi wa kuelewa. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Kuna wengine ni wagumu, lakini nampenda ndugu yangu kwa sababu ni mwepesi wa kuelewa. Na najua hata ninyi mko hivi. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Nataka tu niseme kwa ufupi kwa sababu nataka niwachie ndugu yangu, ni ya kwamba jamani, turudini kwenye neno la Mungu.
Amen.
Kuna vile roho ya upotovu sasa iko naingia makanisani. Hata makanisa ya ujumbe ziko zinavamiwa.
Hivi karibuni mtapata mabinti zetu wamevaa masuruali hivi karibuni, ambaye neno hili linakataa. Kuna wahubiri wengi ambao wamevamia mibara bila mwito.
Amen.
Sasa wao hawawezi wakasaidia kanisa.
Kweli.
Nabii akasema mtu ambaye sio mwanaume halisi asipatikane hapa mibara. Mtu mlegevu, mtu hana utu wa mgongo. Nabii anasema asipatikane hapa mibara, atailegeza neno la Mungu, na hili neno likilegezwa kifo inakuja katikatini mwetu. Nataka niseme tu ya kwamba jamani, lazima tuelewe ujumbe wetu ni nini. Juzi nimetembea sehemu za Bukoba wapi, na shangaa watu wanataka kupitiliza neno la Mungu. Watu wamechukua hii Biblia na kuiweka kando. Haiwezekani hata kidogo kuweka Biblia hii kando. Haiwezekani. Brother Isaka, hii ni neno la Mungu. Hii ujumbe mimi hupenda kutaja ni tochi. Hii ni tochi, ukiangaza kwenye Biblia inakufanya uelewe sasa.
Amen.
Lakini huwezi kuweka Biblia kando na kusema ati hii hapana, hii ni tochi.
Usome tu, usome tu, ona tochi tu bila.
Hatuna agano ya tatu, tuna agano ngapi?
Mbili.
Agano la kale ilikuwa ni kivuli, agano lenyewe jipya ndiyo habari ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo tukiipuuza na kuanza mambo mengine ambayo yako hapa, ile roho ya dhehebu itakuwa imefanyaje?
Imeingia.
Kwani mdhehebu atakubali tufungue Wakorintho 14?
15.
Atakubali mahali inasema wanawake wanyamaza katika kanisa?
Hawatakubali.
Hawatakubali kufungua pale. Na hiyo roho ni rahisi Brother Isaka ikuingie. Hii Biblia ndiyo imani yetu, hasa sana Agano Jipya. Hiyo ndio kile Yoeli hapa alitabiri kukihusu. Bwana wetu asifiwe sana.
Amina.
Yeye alionyesha ya kwamba kuna wakati itakuja neno la Mungu litakulwa, italiwa, hii neno litaliwa na wale wadudu.
Italiwa.
Ikakuja kutimia wakati Kristo alipanda neno, wakati wa Pentekoste neno likaja safi, kila kitu ilikuwa kanisani, vipawa ilikuwa kanisani, mtu angekimbilia kanisani angepona. Lakini wapi? Tunataka Mungu aliye hai.
Amen.
Tumechoka na Mungu ya historia na maadithi. Hapa ni kama hospitali wetu. Tunakuja hapa, matatizo yetu yanafanyaje?
Inatatuliwa.
Yanatatuliwa. Hiyo ndio tunayotafuta. Kwa hiyo Mungu ametuahidi hapa kwamba atarudisha kanisa, atarudisha hiyo imani, imani ya kwanza ambayo wadada waliimba, ambayo wadada walipenda ushirika, imani ya kwanza ambapo haungeweza kunena kuhusu usharati ama uzinzi kanisani. Hiyo ndio kanisa tunayohitaji, hasa sana katika rika hii ambayo magonjwa yamejaa kila mahali. Usipotembea katika njia ya imani, hautatembea katika rika hii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo jamani, sisi tunataka Mungu mwenye anaweza kutusaidia.
Amen.
Huyo ndio Mungu tunayetafuta. Na huyo Mungu hajabadilika, kwa sababu anasema ni yeye yule jana, leo na hata na nini na milele, hajabadilika.
Milele.
Kwa hivyo jamani, kwa ufupi sana, mtu asije akaotoa kwenye Biblia, kwa sababu hiyo mapepo yapo. Mtu asijaribu kuwatoa kwenye neno la Mungu. Sitaki kuwakaisha sana. Ni mzuri tujue ujumbe wetu ni nini. Kuna misemo nyingi watu wanasema ya kwamba ujumbe wetu ni mangurumo. Mangurumo ni nini? Na wanaposema hivyo wanataka kuingiza jambo fulani ndani ambaye sio neno. Neno la Mungu linasema mtu akitamani kazi ya askofu, kazi ya uchungaji, imempasa awe na mke hiyo moja.
Moja.
Mtu akitamani kazi ya shemasi, maandiko yanasema nini? Awe ni mume wa nini?
Wakati mnaruhusu jambo ya kwamba ujumbe wetu ni tofauti na Biblia, sasa mambo haya yataingizwa.
Mm.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Nataka tu nisome kitabu moja hapa. Sina nafasi kuwadhibitishieni tu ya kwamba tunarudi kwenye maandiko.
Amen.
Hatuwezi tukatoka. Kwa sababu ya hizi mihuri, kwa sababu ya hizi ngurumo. Sasa inafaa sisi tueleze watu Biblia vizuri sana, sio kuipotosha. Bwana wetu asifiwe sana.
Amina.
Tunataka tuliamini hili neno jinsi kabisa mjumbe wetu anataka tuliamini. Sijui kama kuna ndugu anaweza kupata hiki kitabu. Ndugu, nitafutie, nina Kiingereza hapa. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Kuna kitabu nasema Be Not Afraid. Nikisemaje ndugu? Usiogope.
Usiogope.
Usiogope. Tafute hebu. Talisoma hilo tu kwa ajili ya kuaga, na najua kwamba Mungu akinijalia nitarudi tena wadau.
Amina.
Nitarudi sasa vizuri, tukae pamoja, tunene maneno haya, tuyachambue, tuone Mungu anatakaje.
Amina.
Tunataka Mungu aliye hai, Mungu wa kutusaidia.
Mwaka gani?
Mwaka
Mwaka
Mwaka. Be not afraid, eh? Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Unajua limeraruka raruka. Hebu angalia paragraph
Mwaka
iko ni vitabu ngapi?
ulivyomo ulivyomo
Be not afraid, usiogope, ni vitabu ngapi?
yaani sasa tunaangalia.
1963 06 mwaka 63 06
63 63
06 hiyo.
06.
Alafu enda kwa paragraph tena. Sijaandika tarehe.
Usiogope, kuna usiogope.
Inaanza na kusema
Ni hii ndiyo sio
255, hebu soma.
255.
Hapana wakati mmoja. Bwana wetu asifiwe sana.
255.
Aya ya 255.
255.
55.
255.
Inasemaje?
Tembea.
Hapa nasoma. Na hapana wakati mmoja yule malaika wa Bwana
Hebu sikizeni vizuri. Anasema hapana wakati hata hiyo ambayo hiyo malaika ya Bwana, si ndio huyo mwana wa Adamu?
Moja.
Hebu endelea.
aliyesimama pale
Hapana siku moja ambayo huyo malaika wa Bwana anayesimama wapi?
pale
Si mnajua huyo aliyekuwa anasimama wakati nabii alikuwa akihubiri? Alikuwa ni nani? Si ndio mwana wa Adamu? Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
amewahi kuniambia hata wakati mmoja jambo lolote ila lililorudi moja kwa moja katika Biblia
Haya, Bwana Yesu, hebu ngoja kidogo. Hajawahi kuniambia mimi jambo lolote isipokuwa lile lilikuja moja kwa moja kwenye Biblia.
Biblia.
na kuzipitisha kwa Biblia.
Na kuzithibitisha kwa nini? Kwa Biblia.
Kama aliwahi kuniambia chochote kilichokuwa ni kinyume cha Biblia,
Hebu tusikie kama aliwahi kuniambia chochote ambacho ni kinyume cha Biblia.
nisingekiamini.
Unasikia ndugu yangu, nisingekiamini.
Leo watu wanasema hiyo.
Nabii anasema nisingefanyaje? Nisingeamini. Sasa maana yake nini? Ya kwamba hii Biblia inabaki kuwa nini?
Biblia.
Kitabu kweli, na hakuna kuongeza, hakuna kuondoa. Chochote Biblia imesema, ndugu yangu, nafikiria mara mbili. Huwezi kuchukua kanikulu moja kwa ujumbe ukatembea naye na hakuna ushahidi ya pili.
Mm.
Ukatembea naye ukabadilisha, ukafanya neno la Mungu likataliwe. Hii Biblia ndiyo kitabu takatifu ambaye Brother Branham alishika kwa maisha yake yote, akiambia watu yaaminini tu vile ilivyo. Endelea ndugu yangu.
Biblia hii ni kwanza.
Haya, unasikia Brother Isaac?
Mm.
Biblia hii ni nini?
Kwanza.
Kwanza.
Namna yoyote ya malaika ama chochote kingine ambacho kingeshuhudia chochote kinyume na neno hili usikisikilize
Yes. Yes. Unasikia ndugu yangu?
Amekukataza usiweke masikio yako hapo.
Sijali jinsi linavyoonekana halisi,
Mambo mengine yanaonekana marembo sana.
hii ni sahihi, daima ni sahihi. 256.
Endelea.
Joseph Smith aliona malaika. Sasa sitilii shaka neno la mtu huyo,
Sitilii shaka jambo hili. Utasema huyo ndugu alikuja hapa akaombea mgonjwa, kipofu akaona. Sasa bwana yale anasema ni kweli, nabii anasema mimi sijakataa niombea mgonjwa akapona, hiyo sawa, lakini Biblia itabaki kuwa nini?
Biblia.
lakini jambo lilikuwa ni kwamba lilikuwa ni kinyume na neno.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mnaona, mimi halina budi liwe na ni neno.
Ndio. Ndio.
Ninaamini mtu huyo alikuwa ni mtu mzuri hakika na mwaminifu, lakini mimi yule ambaye huzungumza hapa haipaswi kuwa ni chochote dhidi ya neno hili.
Ndio. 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 Alipasi kuwa chochote dhidi ya neno.
Amina.
Unajua dada, sasa ukipatikana sasa unapingana na Biblia. Sasa tutahubiri nini sisi wainjilisti tunaotoka nje? Na tufike pale mtu aniulize vile tulivyo kinyume na Biblia. Kwa mfano hawa ndugu ambao pasta na wanawake tano, shemasi na wanawake wanne. Sasa nikikutana na wale watu si wataniona mimi ni msiamini? Sasa nitajiteteaje sasa?
Kosa la
Sababu yeye ana haki kusema wewe hauamini Biblia, wewe toka mbele, na itabidi niondoke.
Amen.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hivyo jamani, hii Biblia haijaisha na wakati. Ndio Biblia nabii akasema kwa sababu ya kufunuliwa kwa mihuri, sasa Biblia imekuwa kitabu kipya. Bwana wetu asifiwe sana.
Amina.
Endelea ndugu.
Amina. Halina budi kuambatana na neno,
Ndio, halina budi kuambatana na neno.
na kwa hiyo nisaidie. Sina wakati wa kukaa hapa kuambieni na usiku baada ya usiku, lakini mambo mnayoyaona yakifanywa ninaweza kuyathibitisha kwa maandiko.
Ndio. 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 Unasikia Brother Isaac? Mambo yote ambayo Brother Branham alifanya, ukienda tu kwa maandiko hivi utayapata. Hakuna kitu hata moja aliyefanya ambaye haiko kwa maandiko.
Amen.
Hiyo ndio kwa sababu alisema kama wa Paulo wataenda, mimi huyu nimehubiri sawa sawa na Paulo.
Amen.
Amina.
Amina.
Kuna maroho ya kwamba si wakati wa Paulo. Mimi nakuambia Brother Isaka, ni wakati wa Paulo, kwa sababu Bwana hatalianzisha kanisa lingine, na kama hatalianzisha kanisa basi yeye sio Mungu, sababu Mungu hajifunzi.
Amina.
Amina.
Alilolianzisha yeye katika Pentecost si ndio itakayoendelea?
Amina.
Kwani inahusu nini? Si inahusu mti ama ngano ulianguka ardhini. Ilianguka wakati gani? Si wakati wa Pentecost. Sasa hii wakati wetu ni wakati wa mavuno.
Amen.
Amina.
Ukipanda ngano utavuna mahindi,
Hapana, utavuna ngano.
utavuna ngano.
Amen.
Sasa kile Bwana alipanda siku ya Pentekoste lazima sasa ioneshe sura hiyo.
Ndio kivuli.
Ninajua katika sehemu ya katikati wakati wa Luther haingeonesha, haungejua ni mtama ama ni mahindi, lakini mwisho yake utajua ni mimea wa mahindi ama ni mmea wa nini? Wa mtama.
Amen.
Nataka niseme Bwana hataanzisha kanisa lingine. Watu tusikorogane. Tusikorogane hata kidogo.
Amen.
Bwana hataanzisha kanisa lingine. Chochote liko katika maandiko hii ndiyo Bwana aliongea katika Yoeli ya kwamba atafanyaje? Atairudisha.
Amina.
Tunaongelea marudisho.
Ni kweli.
Urejesho ni jambo kuu, Brother Isaka. Urejesho ni jambo kuu sana. Na hii kuanzia hapa. Tangu Adamu alipoanguka, Mungu akaanza mipangilio ya urejesho.
Amina.
Kwa kidogo kwa kidogo, kwa kidogo kwa kidogo. Wakati alituma Musa, ilikuwa ni namna ya urejesho kwa mbali.
Amina.
Kwa sababu hilo ndilo jambo. Mungu alipoumba Adamu, Alikuwa ameumba mtu mkamilifu. Ni ile dhambi ndiyo ilikuja kumwangamiza Adamu, ndipo Mungu akaanza mpango ya kurudisha mwanawe. Bwana wetu asifiwe sana.
Amina.
Mpango huo ilikuja ikaishia wapi? Kalvari.
Amina.
Kristo akamaliza, akawa ametafuta na kupata njia ya kurudisha mwanawe.
Amina.
Kwa hivyo mpango ya urejesho ni mpango mkubwa. Hiyo ndio kwa sababu rika yetu hii ya mwisho, ujumbe wetu uliite ngurumo, uziite mihuri, uziite nini, ni urejesho.
Amina.
Ndiyo nabii anasema hivyo mwaka wa 65 karibu aondoke, anasema ya kwamba na hili ndilo lapaswa liwe ujumbe wa wakati. Ni nini? Kurudisha mioyo ya watoto kuelekea baba zao. Na nabii anasema unaweza kukubali hiyo usiku wa leo?
Amina.
Mwaka wa 65 anakuuliza unaweza kukubali ya kwamba ujumbe wa urejesho, ujumbe wa kurudisha mioyo ya watoto kuelekea baba zao ndio ujumbe wa wakati?
Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hatuwezi kutoka kwenye Biblia.
Amina.
Nataka niwahatarishe watoto wa Mungu. Siku utatoka kwa Biblia unakufa kuanzia pale.
Amen.
Unakuwa msiamini. Nabii amesema sijali huyo Smith alikuwa namna gani, sijali alikutana na malaika, sijali nini, lakini bado neno la Mungu litabaki nini?
Neno la Mungu.
Kweli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amina.
Tuache mambo mingi, hasa nyinyi wadada, shida nyingi inatokezea upande wenu. Ninyi mtaponyesha jamii vile tumefundishwa na mnaweza kuangamisha jamii. Ndugu amesema hapa ya kwamba hata tuhubiri hapa Isaka tuhubiri namna gani? Huyu dada akienda nyumbani na aambie tu msichana wake ama hata huyo pastor naye kwisha.
Na ameshavunja kila kitu.
Huyu msichana atashika hiyo tena. Kwisha. Kwa hivyo nao hawa wakiwa vizuri, watoto wetu watafaulu.
Nenda vizuri.
Amen.
Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Sisi kule Kenya vita ni kubwa kuhusu mwanamke. Tutamuoaje? Tutafanyaje? Atavaa namna gani? Yaani matatizo yote ni nani?
Ni mwanamke.
Kama vile ilivyo hata katika bustani mwa Edeni, ni mwanamke. Hiyo ndio kwa sababu wandugu waaminio lazima muwe waangalifu. Kifo inatokezea kwa wanawake. Usimpende mwanamke mpaka ukapitiliza. Mweke katika namna yake. Natumai hata wenye namba wanasema hivi. Juzi nilikuwa nasikiza redio kule Kenya. Ikasemekana kufikia miaka 2030 wanaume wengi watakuwa na ugonjwa wa akili. Nikashangaa. Ati kwa sababu gani? Wanasema mwanamke akiumizwa na jambo ni rahisi alie na moyo wake akilia tu na moyo wake unafanyaje?
Unaachilia.
Na we Mzanzibari utalilia nani? Si watakucheka. Sasa wale watu wa redio wakasema wewe pia jifunze kuingia kwenye chumba chako kule ndani na ulie. Sasa utalia nini ndugu yangu? Unalilia nani? Ndugu fulani akatufundisha kwamba mwanamke analia kwa sababu Mungu wake yako hapa.
Hapa namuona.
Mke wa Mzanzibari, si Mungu wako ndio huyu? Unalia kwa ukweli yako. Mimi mwanaume Mungu yangu ako juu.
Lazima niamini.
Lazima niamini, ni mambo ya imani. Lakini wewe ako hapa. Ukisema nataka kiatu ni hapa na hapa. Sasa mwanaume atalia namna gani? Wakasema ndugu, ili usije ukaathirika unaingia kwa nyumba na kulia. Nikasema hapana. Wafanye kila kitu vitu vile maandiko ilisema.
Amen. Amina.
Mwanaume asaidiwe. Kijana mwanaume afanyaje? Asaidiwe. Sababu kwa wakati huu mtoto mwanaume asaidiwe hata kidogo. Watu wanasema unajua mtoto msichana mzuri akioleka anakumbuka jamii. Si wanasema hivyo? Ina ukweli nusu, lakini sio ukweli yote. Tangu zamani, tangu Biblia, hata Wanyiramba wanajua mtoto mwanaume ndiye ataiendeleza nini?
Familia.
Familia. Dada, unataka ukoo ya Isaka ikwishi?
Usipomsaidia huyu kijana, unasaidia binti wako, sawa, hiyo ukoo haitaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Turudini kwenye neno.
Ah.
Neno inasema ya kwamba mwanaume ndio mpeanaji. Kwa hivyo ukizaa watoto, jua ya kwamba huyo mwanaume mlee vizuri na umtunze, dada umtunze, kwa sababu huyo ndio ataendeleza jamii yenu. Kwani wanaume hawangezaliwa hapa Nyiramba, kwa Wanyiramba hapa wakazaa wasichana miaka 30, wasichana wanazaliwa tu, si jamii ya Wanyiramba itaisha?
Itaisha.
Inaisha hivyo hivyo. Kwa hiyo mtoto mwanaume ni muhimu pia katika mazingira yetu. Wadada, mnasikia? Na ni nani huyu anadhulumu mtoto mwanaume? Si ni shetani? Mungu aliposema mtoto mwanaume atatawala, ataongoza mke wake, si Mungu alisema hivyo? Shetani anakuja kuipindua. Ndio unaona wakati huu wanawake ndio wana hela kuliko wanaume. Sisemi uongo, wao ndio kila kitu. Kule kwetu Kenya, nafikiri kwa Wakikuyu na kule kwetu pia kidogo kidogo, mwanamke anakukaza sana apate heti ya ndoa. Unajua ni nini? Hiyo mali yako itanyang'anywa. Ya, haya ndio inatendeka huko. Anarudi nyumbani, mumezaliwa wanaume watatu, wasichana watatu, shamba ni eka moja. Anatoka kwa mume wake huko, ana shamba ya mume wake eka 10. Anakuja hapa anasema nataka haki yangu. Ukicheza na kupeleka kwa polisi. Sasa mnanyamaza, mnamkatia, mnashindwa anaenda kufanya nini?
Anauza, anarudi huko.
Na kurudi huko kwa mume wake. Yaani wale wazee wa zamani hawakuwa wajinga, wanasema huyu msichana aende kwa mume wake na urithi wake itakuwa wapi? Huko. Haya yapo sasa. Na iko inaingia Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jamani, tusiporudi kwa neno tutaangamia. Hasa sisi waaminio tukae na neno.
Amen.
Amen.
Wadada, mnajua mume wako ni kichwa chako. Haijalishi anachoma mkaa, ni mume, ni kichwa chako. Mchungaji ndio mume wa kanisa.
Amina.
Haijalishi hana meno, Mungu amempa hiyo nafasi ya kwamba atailinda na atamkabidhi kila jambo la kuweza kuwasaidia.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na msaidie mchungaji wenu.
Amina.
Tafuta hela za mishonari za nini, angalau kwa mwezi wageni waje. Msipopata wageni hamtaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima tuwe na wageni kila wakati. Sio mimi nataka kuwa mgeni hapa, nasema wageni watumishi mbalimbali waje hapa waimarishe kanisa. Si tungekaa hapa mwezi moja, si tungesongesha hii kanisa mpaka pale. Brother Fasi, itatushinda kufikisha pale.
Eh?
Inaweza sisi kweli? Si Mungu atasaidia sisi? Brother Mzazibar, tukikuja hapa tumalize mwezi.
Mmoja.
Si hata unaona tu kidogo. Tumalize tu mwezi hiyo. Hii mabati itakuwa kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu watu wana vipawa mbalimbali. Kwa hiyo tukipata wageni Mungu wengi tunajiongezea faida.
Amen.
Ninajua ni hasara kwa upande mwingine, Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Ni hasara, hasara kubwa, lakini kila senti uliyotumia kwa kazi ya Mungu, kwa utumishi wa Mungu utalipiwa.
Amen.
Kwa sababu hata sisi tutakapoondoka hapa tutasema jamani, waliotukaribisha Mungu awafanyaje?
Awabariki.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Sitaki kuenda sana, lakini nachukizwa vile makanisa ya ujumbe wako wanaenda sasa. Sasa tutaambiaje watu? Uko na wanawake wana na wewe ni shemasi. Sasa tutahubiri nini? Biblia imesema mtu akitamani kazi ya shemasi imempasa awe na.
Mke mmoja.
Mnakosesha neno. Mnafanya neno la Mungu lisiaminiwe.
Lolote lile. Bwana yetu asifiwe sana. Ndugu yangu Zanzibari, siku moja tutembelee Nairobi uone makanisa ya ujumbe vile imefika. Utashangaa ndugu yangu. Ni chafu. Kuna kunyakuliwa hapo. Wote watakufa jangwani. Isipokuwa watu waanzishe ufufuo mwingine. Hii ufufuo wa zamani imechoka.
Amen.
Imechoka. Kwa sababu tulipoanza sio hivi tulivyo. Sasa tunapata mafunzo yetu mengi kutoka wandugu wa Dar es Salaam. Mimi nataka niwaambie bila kuwaficha. Wandugu wa mjini wataua imani hii. Wanailegeza kila siku, brother Zanzibar, kila siku wanailegeza. Miaka 5 ya kukuja ama 4, sijui mahali kanisa itakuwa. Ndio nasema nini? Tusimameni sana wandugu mlio hapa vijijini, simameni, someni ujumbe, mkawasaidia hao watu. Watu wa mjini ni watu wa kusaidiwa.
Amina.
Mtu asije hapa na gari hapa mkafikiri ana kitu, ni mtu wa kusaidiwa. Imekuwa hivyo. Ukisoma katika Agano la Kale, Ibrahimu alikuwa vijijini, nani alikuwa mjini? Si Lutu, mtu wa kusaidiwa.
Amina.
Anajua ukweli lakini amebanwa mpaka hawezi tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Turudini kwenye neno. Kama huko hata na Biblia, nunua Biblia yako, soma Biblia. Hiyo mimi nasema katika jina la Yesu Kristo. Kuna roho imetokezea. Watu wanakataa kuona Biblia. Bwana yetu asifiwe sana. Nyinyi wadada, kaeni na Biblia. Aminini kile imeandikwa kwa Biblia. Nafateni Biblia. Wacheni mambo ya ndugu wanaotoka mjini, hawaelewi neno. Tukifatana nao kidogo wanakuwa makafiri. Bwana yetu asifiwe sana.
Naam.
Tufuate neno la Mungu. Unaweza kuwaziaje Brother Branham anaweza kusahihisha Biblia?
Hapana.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Mwenyewe amesema ya kwamba huyo malaika, yeye hakuogopa malaika, alisema huyu malaika huyu anayesimama hapa angesema jambo kinyume ya maandiko nisingekubali.
Amen.
Watu wengi hawaelewi mjumbe Branham, hawaelewi. Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Tukae na neno la Mungu, tusome ujumbe, tusome Biblia, tuombe sana Mungu atusaidie. Vitu ambavyo Biblia inakataa enda acha. Wacha kuwa na roho ngumu. Yaani wewe dada, kama Mungu akisema kitu huwezi ukakubali. Biblia inasema mtakaposikia sauti yangu, msifanye mioyo yenu kuwa migumu. Msifanye mioyo yenu kuwa migumu. Legeeni na kumwambia Bwana, Bwana utuongoze. Wewe tu tunakutegemea utuongoze. Msifanye mioyo yenu kuwa migumu.
Amen.
Hasa nyinyi wadada, msharudi kufanana na dunia. Unafikiri ukifanana na dunia roho ya Mungu itateremka hapa? Haiwezi. Utakufa na ugonjwa wako, utakufa na shida yako. Sababu Mungu pia si anaangalia yule ambaye ametii neno lake, ndiye atafanyaje? Atamsaidia.
Amen.
Udunia umekuwa mkubwa kwenu. Udunia umekuwa mkubwa. Hata ukitembea barabarani hatuwezi kutofautisha msichana wa Kinyiramba na wewe. Na neno la Mungu nasema msichana wa Kinyiramba na msichana Mkristo kuna utofauti mkubwa sana. Wanapotembea mahali ataonekana ni mtu wa
Kipekee.
nyinyi sio Wanyiramba. Wasichana wetu, mkiona msichana Mnyiramba anavaa kistari fulani ama anafanya nini ama anatengeneza nywele yake namna fulani, unataka kuiga hivyo? Hapana, sisi tunaiga neno.
Neno.
Chochote ambacho neno limefanyaje? Limesema, kwa sababu wakati itafika utamtaka Mungu akusaidie. Wewe ni mhitaji tu, mwanadamu ni mhitaji, utakuja kutaka Mungu. Brother Isaka, utakuja kutaka Mungu tu. Wewe ni binadamu tu. Kuna kitu itakusaidia, fedha zako haitakusaidia. Tegemea Mungu. Mungu ametusaidia sisi wengine, tumeona mkono wake. Watu wamepatwa na maneno, watu wamefanya, Mungu ametusaidia. Namtegemea sana. Na ningetamani hata wewe umtegemee Mungu.
Upende maagizo yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wadada, msiwache ulimwengu waingie. Na mjue nyinyi ni wadada waaminio. Mnajua mahali shida ilitokezea. Mwanamke ndiye aliyemkosesha nani? Adamu. Adamu angeanguka, nani kamkosesha? Mwanamke. Na wewe sio mwanamke, wewe ni dada. Simama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati hizi ni nyakati za hatari, ambapo bila Kristo, dada yangu, utakufa kama mbwa. Kama maandiko yanasema, mkishika neno langu hata matunda ya nchi mtakula.
Amina.
Matunda ya nchi mtakula. Yaani maana yake nini? Hata dunia hii mtaishi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pendeni ushirika wenu. Mimi namaliza. Pendeni ushirika wenu sana. Watu wa Shelui, pendeni ushirika wenu na kuidhamini. Usilinganishe na kanisa ingine. Usilinganishe mume wako na mume mwingine. Wewe ni msharati, msinzi. Mume wako ni mume wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Muipende ushirika wenu. Muifanyie kazi yote ushirika wenu. Hakuna mahali inaweza kufananishwa na hapa. Hakuna. Brother Mzanzibari, hakuna mahali unaweza kufananisha na hapa. Siku moja utaenda kwa kanisa lingine, pengine Dar es Salaam, utachukizwa. Kanisa lenu mlifanye liwe mahali pazuri.
Amina.
Na Biblia inasema kila aliye na mwana akosi nini?
Ushuhuda.
Tunataka watu wajae hapa. Hiyo maneno hatutaki. Dada akiingia jikoni, wewe hukuletwa kuja kupika tu kutoka asubuhi mpaka jioni. Mpaka ushuhudie mwenzako. Waambie njoo tuende kanisani tukasikia mchungaji wangu. Hivyo ndio vile kina Dorcas walivyokuwa wanafanya. Yaani mwaka inaisha, hakuna hata mtu unaweza kuleta hapa. Sisi tumeingia Tanzania juzi, ndugu, sisi tulibatiza watu kule gereza. Kwa sababu tuna hiyo tamaa. Tuna hiyo tamaa ndani yetu ya kwamba tungemshuhudia huyu, tungemshuhudia huyu. Mbona huna tamaa hiyo? Na unaona vile dunia ilivyo. Angalia Israeli, angalia Urusi, kitu gani inaendelea? Hatuna muda vile unavyofikiria. Dada, hata nyinyi wahubiri. Ilikuwa ni nani katika Biblia? Ni nani aliyekutana na huyo mhubiri Apolo akamwambia, jamani, si ungekuja ukutane na mhubiri wetu Priscilla.
Hisia. Priscilla.
Hapo nyamaza. Akakuta huyo Apolo anahubiri, anahubiri, akamwambia, jamani, si ukuje ukutane na ndugu usalimiane nao, pengine muongee kidogo kuhusu habari hii. Yaani hiyo si, yaani unafanya unamleta kwa ndugu. Lakini wewe unanyamaza dada. Ni kama sijui ujumbe hii imekuwa adui kwako. Kutoka Januari mpaka Januari hakuna rafiki. Sister Mzanzibari, si unaona sisi tumekuja siku mbili? Hata wewe ni mtoto wa Mungu. Unapokuwa pale, unapofanya kazi, Mungu ili abariki shughuli zenu mpaka usemeko mambo ya Mungu. Hao Wanyiramba hawajui mambo ya Mungu. Ambie jamani, Mungu anawapenda. Karibu siku moja kanisani mwangu. Fanyeni hasara kwa ajili ya kazi hii. Mtaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtaishi ndugu yangu Mzanzibari, pikipiki Jumapili wacha ifanye kazi. Mimi nafanya hivi, nafanya hivi. Juzi nilipokuwa natoka nyumbani nikapigiwa simu, kuna mama moja alisikia huduma kwa matanga. Mimi hubiri kwa matanga sana. Si umeshuhudia matanga, matanga. Wananiita wandugu, wanajua najua kuongelesha watu wa nje. Ya juzi mmoja akasema mimi nataka kanisa hii iko wapi? Nikamtumia hela aende kanisani mahali. Nitarudi nione anaendeleaje. Hiyo ndio furaha ya pesa. Walevi wanaenda kukunywa wapate furaha. Wewe unafanya nini ndio upate furaha? Brother Mali, unafanyaje? Si unaona vile tunatembea sasa hivi na kuhubiri, si ndio raha yetu? Hii ndio namna ya kutumia pesa. Na ukitumia hiyo ndugu, malaria yataenda mbali. Uhatari wote utaenda mbali. Kwa sababu Mungu ataona unajali maslahi yake. Ukijali maslahi ya Mungu naye atafanyaje?
Atakujali.
Jali.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wacha nimalizie tu, ndugu yetu aje aseme mbili. Hata tukifika huko saa 1 sio mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndugu, hapo bado nataka umalize tu kitu hapo.
Amina.
Ama tumefika 56.
Tumefika 58.
Ehe, tumemaliza hiyo.
Bado tujamaliza kidogo.
Hebu anzia hapo tumalize tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuanzie 58.
Lazima turudi kwenye nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
58.
58.
Na kwa hiyo nisaidie.
Nisaidie.
Sina wakati wa kukaa hapa kuambieni na usiku baada ya usiku.
Ndio? Ndio.
Lakini mambo mnayoyaona yakifanywa ninaweza kuyathibitisha kwa maandiko.
Ndio. Kwenye maandiko ndio.
Kama wewe huzichukua kanda, unajua hilo ya kwamba ni tena na tena, kutoka mwanzo hadi Ufunuo.
Tena na tena. Tena na tena, ndugu Mzanzibari, kutoka mwanzo hadi mwisho. Tunachezea hapo tu. Hatuwezi kutoka hapo. Ehe.
Inaelekeza hasa kwenye mti huu wa bibi harusi, majira haya,
Ndio. Ehe.
Roho yeye yule kurudi tena na tunda la Roho Mtakatifu kudhihirishwa, kuirudisha imani ya watoto kwa imani ya baba zao tena.
Ndio, kurudi tena. Ndio. Ehe. Haya, kuirudisha imani ya watoto
Baba zao.
Baba zao.
kwa baba zao. Hatuwezi kuenda kando, tunarudishwa. Lengo la ujumbe wa Brother Branham ni kuturudisha sisi kwa imani ya Paulo.
Amina.
Yaani kwa urahisi, nikitafsiri kwa urahisi, ambaye Paulo alibatiza kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Paulo si akasema wanawake wasifanye nini?
Usinyamaze kabisa.
Wanyamaze kanisani. Paulo akasema wanawake wasijijaze nini? Lulu na dhahabu. Tunarudishwa hapo, nyinyi wadada. Hata kama Tanzania itaendelea, nyinyi rudini kwa neno.
Amen.
Hapo ndipo kuna usalama wenu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Endelea ndugu.
Ni kitu kile kile hasa kote kupitia Biblia.
Ndio. Kupitia Biblia.
Kimetabiriwa kuwapo hapa.
Ndio.
Nasi hawa hapa mara baada ya ubatizo kushuka na mambo kama hayo, tunapaswa kuwepo na kurejeshwa kwenye siku za mwisho.
Ndio. Unapaswa kuwepo na urejesho katika siku za mwisho.
Za mwisho.
Wandugu na wadada, sisi ndio tunayorudishwa. Ukikataa kurudishwa, sasa sijui hii msemo ya kusema ati ya kwamba Brother Branham alikuwa na kazi mbili ni Kiingereza tu. Ukipata nafasi hata soma hiyo Nyakati Saba, inasema huyo mjumbe atakuwa na kazi gani? Ya kwanza atairudisha, ya pili ataifunua siri ya zile nini?
Muhuri zao.
Ngurumo saba. Endelea kidogo, anasema ndizo hizo siri ya ngurumo saba ndizo zitafanya nini? Ndizo zitakazomrudisha, ndizo zitakazorudisha kikamilifu.
Zitakazo zitakazoleta nguvu ya kuleta unyakuo
Inasemaje? Inasema ndio itakayoturudisha sisi kikamilifu kwa imani ya baba zetu.
ya baba zetu.
Amen.
Amen.
Haitutoi huko. Hawa huduma wa mjini, mimi nasema wajaribu kuangalia mambo yao. Tunatoa watoto wetu hapa, tunawatumia Dar es Salaam kwa ajili ya masomo ya chuo kikuu.
Ya juu.
Watoto wetu wakifika huko wanarudi wameharibika. Na sisi tunadhamini wa ndugu zetu wako wapi?
Dar es Salaam.
Wako Dar es Salaam. Kwa sababu niko Tanzania naongelea Dar es Salaam. Nikiwa Kenya naongelea nini?
Ni Nairobi.
Nairobi. Nikienda kuhubiri Uganda naongelea nini? Kampala. Miji mikuu hizi imeleta shida. Sasa hii Tanzania kila mji mkuu nasikia kuna nabii. Kila mji mkuu kuna nabii. Na ni watapeli tu. Mtu anakalia kanisa kumbe ni hela anatafuta.
Amen.
Hii mambo ya Mungu sio ya hela.
Amen.
Haipaswi ushike hela yote kwa mambo hii.
Amina. Kweli.
Nabii alikataa kabisa. Siku moja aliombea mtoto mmoja akapona, baba yake akaleta pesa akasema hii ni fungu la 10. Nabii alikataa kabisa. Tuwezi kuchanganya neno la Mungu na hela. Bwana yetu asifiwe sana. Ndugu, tumalizie.
Pia enyi watu,
Ehe.
msiahirishe, angalieni huku nje kabisa katika siku za usoni.
Unasikia? Endelea.
Kwa kawaida hiyo hupita juu ya kichwa chenu na nyinyi kulikosa.
Unaona?
Iweni tayari.
Iwe tayari.
Kama ni maandiko, yashikeni.
Yes. Yashikeni.
Kama si maandiko, yaacheni hayo nayo.
Ehe.
Mnaona?
Ndugu yangu, acha nimalizie hapa. Kama ni maandiko amesema nini ndugu yangu? Huyu ni mjumbe.
Shikeni. Tuyashike.
Na kama sio maandiko,
Tuache hapo.
acheni. Utakuwa msiamini bure. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utakuwa msiamini bure. Wakati unaanza kurukaruka maandiko mengine katika Biblia, ushaanza kufa tayari. Ushaanza kufa. Biblia imesema mtu asifanyaje, mtu akitaka kazi ya shemasi hawe na mke mmoja. Wakati unaruka hiyo ndugu, unaanza kufa. Na baadhi ya maneno mengine madogo madogo yako hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wadada, kaeni kama waaminifu. Usijijaze vitu vya ulimwengu. Na pia akasema msifanane na nini?
Na dunia.
Na dunia kwa namna yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Msifanane nao. Nyinyi ni binti wa Mungu. Mkae hivyo tu, tembeeni hivyo. Kitu chochote vya dunia isiweko kwenu, kwa sababu tunamtegemea Mungu sisi kwa maisha yetu. Hatutegemei madaktari, hatutegemei fedha, tunategemea Mungu aliyetuumba.
Amen.
Naye alituambia tukikaa na neno lake, basi yeye atakuwa kinga letu. Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Jamani, kwa sababu ya wakati nitasema Mungu awabariki sana.
Amen.
Hiyo ilikuwa tu jambo la kuaga.
Amina.
Msije mkasema ndugu yetu rafiki yetu hajasemako na sisi. Jua mimi ndio mwenyeji wenu. Kwa hivyo kwa hayo machache nasema Mungu awabariki. Nataka tuimbe nikikaribisha ndugu yangu awasalamie kwa dakika 20 ama 30 tufunge mkutano. Bwana yetu asifiwe sana.
Amina.
Ama mnataka tufunge saa hii? Si tumsikie pia.
Amina.
Kwa sababu tutaenda kwa siku nyingi tena. Hapa ni gharama ndugu yangu.
Amina.
Tuliuza ng'ombe ndio tukaanza safari. Hapa sio mchezo. Kwa hivyo hatutaweza kuja kwa haraka. Hiyo ndio kwa sababu nasema tukomboe wakati. Siku moja wandugu wakikuja, tunajikusanya mara moja, tunakula neno la Mungu. Tutamhitaji Mungu hata hivyo katika maisha yetu. Ametutendea mema.
Oh.
Oyo Yesu ametutendea mema. Mema sana. Oh, Yesu ametutendea mema. Oh, ametutendea mema. Jehova Rafa ametutendea mema. Mema sana. Yesu ametutendea mema. Oh, ametutendea mema. Siku ya leo ametutendea mema. Mema sana.